Ndiye wokovu wetu. Hata tukipita kwenye mambo ambayo tunaona ni makubwa na magumu ambayo hayawezekani kwa namna za kibinadamu, yanawezekana pale tutakapomwangalia Mungu. Anasema yeye pekee ndio wokovu. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, kwa sababu anajua hakuna kitu hakuna wokovu nje ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna wokovu. Tunaweza tukasema wokovu labda ni sio wokovu, sio tu kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, lakini wokovu ni pale ambapo unapita kwenye, yani unaona kabisa, yani unaenda kuanguka, unaumia, lakini ukaokoka kwenye yale maumivu, yani ukatoka kwenye yale maumivu, ukatoka kwenye ile shida, nao ni wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anasema tumwangalie yeye tukaokolewe, kwa sababu anajua kwamba yeye pekee ndio wokovu. Yani tufanye, yani juu chini, tufanye nini? Tuende magharibi, tuende mashariki, hatuna njia nyingine, hatuna wokovu mwingine nje ya Yesu Kristo. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye maisha, kikatuokoa na dhoruba, kikatuokoa na shida zaidi ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Yeye pekee ndio wokovu wa ulimwengu. Yeye pekee ndio anaweza akakuokoa kwenye shida unaopitia. Kuna vitu unavipitia kwenye maisha yako, hautakaa upate wokovu mpaka umwangalie Yesu. Bwana asifiwe. Hizo solution, hayo majibu unayoyatafuta hayawezi yakakusaidia. Hayo majibu unayoyatafuta kwa akili zako yatakuwa ni majibu ya muda mfupi, lakini pale utakapokubali kumwangalia Mungu ndipo utakapopata wokovu kamili kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni nini unapitia kwenye maisha yako, Yesu anasema niangalieni mimi. Anajua yeye ndiye wokovu wetu. Utazunguka, utachoka. Kwa nini uzunguke jangwani uchoke wakati yupo Mungu ambaye anaweza akakupa wokovu mara moja tu, pale utakapoamua kumtazama na kumwangalia na kumwambia hakika wewe ndio tumaini langu. Yeye mara hiyo tu anasimama na kukupa wokovu. Imetosha kuzunguka jangwani kutafuta misaada, imetosha kuzunguka kwa wanadamu, kuzunguka maeneo tofauti tofauti kutafuta misaada, kutumia akili zako ambazo yani akili haziwezi kukusaidia, lakini upo msaada mmoja tu, wokovu mmoja tu ambao unaweza kukusaidia ni wokovu wa Yesu Kristo. Tumtazame Mungu kwenye maisha yetu, yeye ndo anaweza kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Lakini inatupasa tumwangalie Mungu kwa sababu yeye yupo peke yake. Yeye yupo peke yake. Isaya 45 mstari wa 5. Isaya 45 mstari ule wa 5. Biblia inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi japokuwa hukunijua. Biblia inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna mwingine anaweza akafanana na Mungu. Hakuna duniani pote, mbinguni popote, hakuna. Bwana asifiwe. Inatupasa kumtazama Mungu kwa sababu yeye ndo kwanza ametuumba, anatufahamu, anajua maisha. Biblia inasema kwamba Mungu anatujua kabla hata ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Alijua kwamba wewe utakuwepo. Yaani yuko peke. Hakuna mtu yeyote anaweza akajua kwamba mtu fulani atakuja kuishi duniani. Wala mimi sijui utaishi lini, wala sijui kesho nini kitakachokukuta, sijui nini, sijui masaa mawili mbele nini, mimi mwenyewe sijijui masaa mawili mbele, lakini yupo Mungu ambaye yuko peke yake, ambaye anafahamu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba mimi ni Mungu, nipo peke yangu. Hatupaswi kumfananisha Mungu, hatupaswi kumlinganisha Mungu. Imetupasa kumwangalia peke yake kwa sababu yani yuko peke yake, hafanani na yote. Yani unaonaje kwamba uko unamtegemea mtu ambaye hafanani na yote? Kwa mfano kwenye kampuni watu wanamtegemea labda meneja wa kampuni, kwa sababu hakuna mwenye cheo cha meneja pale kwenye kampuni. Bwana saidie sana, kwa sababu anajua yeye ndo atawasaidia ikitokea cha. Na sisi tunamtazama Mungu kwa sababu tunajua yuko peke yake kwenye maisha yetu, mizunguko yetu tutazunguka, lakini mwisho wa siku tutarudi tu, yupo peke yake. Bwana asifiwe sana. Usichoke kumtazama Mungu, hata kama unaona majibu yako yanachelewa, usichoke, usikate tamaa, usibadilishe njia, mtazame tu huyu Mungu, maana yuko peke yake. Nataka nikwambie hakuna sehemu ambako utakaopata majibu ya maisha yako, au mna sehemu ambapo utapata majibu ya Maswali yako zaidi ya kwa Mungu. Yani yupo peke yake. Yani kama majirani, kama ndugu, kama marafiki wameshakosa maswali ya majibu yako, wameshakosa majibu ya maswali yako, kama akili yako imeshafikiria imechoka, ujue kwamba hakuna pengine wala hakuna mwingine anaweza kukusaidia zaidi ya Mungu, kwa sababu yuko peke yake. Hata tabia zake ni za kipekee. Hakuna tabia ambazo zinafanana na za kimungu. Hata majibu yake ni ya kipekee. Hata utendaji wa Mungu ni wa kipekee, kwa sababu yuko peke yake. Tumwangalie nani atupe majibu ya kipekee kama Mungu? Hakuna. Tumwangalie Mungu, tumwangalie nani atupe msaada ya kipekee kama Mungu? Hakuna. Imetupasa kumwangalia Mungu. Tunapomwangalia Mungu tunapata majibu ya kipekee, majibu ambayo hatutaweza kuyapata popote pale. Tunapata msaada wa kipekee, msaada ambao hatuwezi kuupata popote pale, kwa sababu Mungu yupo peke yake na wala hakuna wa kufanana naye. Bwana asifiwe sana. Imetupasa kumtazama Mungu. Tusichoke kumtazama Mungu kwenye maisha yetu. Hata kama unaona amechelewa kujibu, atakujibu. Hata majibu ya kimungu ni ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapitia shida, ukaenda ukamuuliza jirani yako akakupa jibu, ukaenda kwa yule akakupa jibu, lakini nataka nikwambie jibu ambalo utakalolipata kwa kumwangalia Mungu lazima litakuwa ni jibu la kipekee, kwa sababu hakuna ambaye yuko kama Mungu, hakuna anayewaza kama Mungu. Mawazo yake, Biblia inasema kwamba mawazo yake sio ya kibinadamu. Sisi tunawaza kama binadamu, marafiki zetu wanawaza kiuwanadamu, yani wao akili zao zina mwisho, lakini tunaye Mungu ambaye akili zake hazina mwisho. Yani yuko peke yake, yuko special. Unapitia yani ni kitu gani ambacho unaona kwamba yani unataka uspecial? Kama unataka uspecial kwenye maisha yako, usiache kumwangalia Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu yeye ndo anatoa majibu special. Yaani yuko peke, hayafanani na ya mtu yoyote. Ukitaka mafanikio mazuri, mafanikio ya kipekee, mwangalie Mungu. Usichoke kumwangalia Mungu, maana yupo peke yake. Vitu vyote duniani vina mifano inayofanania. Bwana tusaidie sana. Hata kama sio kwa 100%, kuna vitu ambavyo vinafanana. Ndege wa angani, kuna ndege zinaruka zinafanana na nani? Na ndege. Tukiangalia wanyama bahari, zipo meli, lakini yupo Mungu. Niambie mfano wa kitu ambacho kinaweza hata kikasubutu kujifananisha na Mungu. Hakuna. Hakuna kitu ambacho kinaweza, hakuna kitu ambacho kinaweza kikajifananisha. Sisi binadamu wenyewe tuna mifano. Yaani tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanana navyo. Mimi mwenyewe kuna watu ambao wananifananisha na watu wengine. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kufananishwa na mtu hapa. Kuna ambaye yupo? Mbona kama unafanana na fulani, lakini Mungu wetu hafanani nacho, yuko peke yake. Bwana asifiwe sana. Tumwangalie ambaye yuko peke. Yaani unaona ni special gani ambao Mungu wetu anao? Bwana asifiwe. Sasa kwa nini ujihangaishe kuangalia vitu ambavyo vina vitu vya kufananishwa navyo? Yaani umwangalie mtu ambaye ana mtu ambaye anafanana naye. Yaani uanze kuangalia vitu ambavyo kuna vitu vya kufanana fanana kama hivyo. Haiwezekani. Tumwangalie Mungu ambaye yuko peke yake, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafananishwa naye. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa nini tumwangalie Mungu? Tatu, anasema kwamba anajua yote na ana uwezo wa kujibu yote. Yaani inatosha. Bwana asifiwe sana. Yaani anajua yote, alafu sio kwamba anajua yote, ana uwezo wa kujibu yote. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kujibu jamani. Yaani Mungu wetu ni Mungu, yaani imetupasa kumwangalia. Kwa nini tuanze kuangalia vitu ambavyo tuna mashaka navyo, vinaweza vikawa na majibu au visiwe na majibu? Kwa nini? Kwa nini tusiamue tu kumwangalia Mungu ambaye anajua vitu vyote na ana uwezo wa kujibu, sio nusu, vyote anaweza. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa Biblia, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye. Je, kuna jambo yani gani? Yani gani gumu? Bwana asifiwe sana. Yani kwa Mungu mambo yote ni marahisi. Kuna mambo kwenye maisha yetu unaona ni magumu. Yani wewe mwenyewe unaona unateseka, yani unaona kabisa yani akili imewaza, yani umewaza umechoka, lakini Mungu ni simple. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu mahesabu makubwa makubwa watu wanaona, ya wataalamu wakubwa wa hesabu wanakaa wanaanza kufanya, wanaona ni magumu. Kwa Mungu yani akichungulia, sio akichungulia, akiwa amegeuka hivi, anajua jibu lile pale. Bwana asifiwe sana. Kwa nini uhangaike kutafuta majibu kwa watu ambao una wasiwasi wanaweza wakajua, wanajua au hawajui? Unaanza, niende kwa mama mwenyekiti nikamuulize ile swali, anajua kweli? Kwa nini uanze kuhangaika kwenda kumuuliza? Unawaza anajua au hajui? Nenda kwa Mungu, Vyote. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia ikasema kwamba Mungu anajua mawazo tunayoyawaza. Yaani mimi kuna kitabu nilisoma kwenye Isaya sura ile 65 mstari wa 24. Biblia inasema ya kwamba, yani anasema ya kwamba mimi ninajibu mawazo yenu. Yani mawazo yako wewe. Yani wewe umekaa hapo, mimi Pastor Jeni amekaa hapo, sijui anawaza nini. Mungu anajibu mawazo yake. Alafu anasema tunaposema yeye anasikia. Yani wewe umeone Mungu ni Mungu wa ajabu. Yani anajua, anajibu hata mawazo unayoyawaza. Yani umekaa tu unawaza. Anasema kwamba na Isaya 65 mstari wa 24 utasoma utaona anajibu mpaka mawazo unaowaza. Sasa yani mimi jamani, ya nini mpaka niende nikamwambie mtu nianze kumsimulia mpaka akwambie hebu ongeza nyama, sijakuelewa, ongeza nyama kwenye hilo swali lako. Yani kama labda nijaribu unapitia na kwambia hebu lielezee tena, rudia tena, rudia tena, hebu lielezee vizuri ulipitia ikawaje. Yupo Mungu anaweza akakujibu pasipo hata kukuuliza unapitia nini. Yani unapokuwa unawaza tu yeye anakujibu kwa sababu anajua yote na anaweza kujibu mambo yote. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo ambalo Mungu wetu hawezi kujibu jamani. Imetupasa kumwangalia yeye. Bwana asifiwe sana. Popote utakapopita usisahau kumwangalia Mungu, maana yeye ndo anaweza kujibu kila kitu. Hata kama utakuwa uko kwenye situation ngumu kiasi gani, usisahau kumwangalia Mungu. Sahau vitu vyote, lakini usisahau kumwangalia Mungu kwa sababu yeye ndo ana majibu ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Hakuna swali ambalo Mungu hana majibu nalo. Anaweza kujibu vyote mpaka vile vya sirini. Mawazo, Yaani mimi naweza nikaja nisitamke, lakini Mungu anajua ndani ya moyo, si anajua napitia nini. Kwa nini uanze kuhangaika kueleza? Waganga nao wana vio vyao. Uje kuona mtu anasafiri anaenda Sumbawanga kutibiwa, kwani da hamna waganga? Si wapo? Sikuna anaenda kwa waganga wakali, si ndio? Mwingine sijui anasema kuna mganga sijui yupo sijui Nigeria, ngoja niende akanitibie. Anapanda viwango. Kwa nini uteseke Bwana? Yupo Mungu ambaye anaweza yote. Bwana asifiwe sana. Unaenda kwa mganga anaanza kuuliza, ehe, unapitia nini? Sijui shida yako nini? Sijui nini. Muangalie Mungu. Bwana asifiwe sana. Anaweza kuangalia. Kuna watu ambao tumeokoka lakini unaanza kukuta mtu anaanza kwenda kwenye mafuta ya upako, sijui udongo, sijui kufanya nini, sijui kwa manabii wanafanya nini. Inasikitisha sana. Kwa nini uanze kupeleka tu vile vikitu vidogo vidogo? Muangalie Mungu, anaweza akajibu mpaka mawazo yako unayoyawaza. Yaani sirini kule ndani hujamwambia mtu. Kuna vitu unavyovipitia huwezi kusema, hauwezi kumwambia. Kuna vitu ambavyo utapitia, unapitia, kila mtu ni shahidi. Kuna vitu kwenye maisha yako unapitia huwezi kumwambia jirani yako. Lakini Biblia kwenye Isaya anasema ujapokuwa katika mawazo nimeshakujibu. Huyo ndo Mungu wetu. Kwa nini tusimwangalie? Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie huyo rafiki yako unayempenda sana, yaani rafiki yako unayempenda sana, yaani ukipata sijui nini lazima umwambie, ukipitia sijui nini lazima mshirikishane. Nataka nikwambie kuna vitu utapitia atashindwa kukupa majibu. Nataka kwenye afya yako, zile hospitali kubwa kubwa unazoziamini, kuna siku utaumwa utaenda, zitashindwa kukupa majibu ya ugonjwa wako, lakini yupo Mungu ambaye anaweza akakupa majibu ya kila kitu. Imetupasa kumwangalia yeye. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye Hesabu sura ile 21 mstari ule wa 8 hadi ule wa 9, ukisoma kwenye ile Hesabu ile utaona kwamba pale Musa ndo alinyanyua yule nyoka wa shaba baada ya wana wa Israeli walivyokuwa wanaumwa tauni kule jangwani. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba ainue nyoka wa shaba, mtu akimtazama tu anakuwa anapata uponyaji. Tukisoma kwenye Yohana sura ile ya 13, Yohana sura ile ya 13 mstari wa 14 hadi wa 15, unaona kwamba Yesu wetu ni Yesu wa msalaba, yani aliyeangikwa msalaba, yani ameangikwa msalabani. Tutazame msalaba. Bwana asifiwe sana. Tutazame msalaba wa Yesu. Kama yule nyoka wa shaba aliweza kumtazama, alikuwa ni mfano wa Mungu, yani yule. Yani kama aliweza kumtazama akapata uponyaji, na sisi tunautazama tu msalaba wa Yesu. Hatuchoki kuutazama msalaba wa Yesu kwa sababu tunajua ndio una majibu ya maswali yetu. Sisi walokole hatunaga sehemu nyingine ambako tunapata majibu zaidi ya kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapoenda kumalizia, Kuna mambo ambayo tunayaona kwenye ulimwengu huo yanatufanya, yani yanakuwa kama vikwazo, vinatufanya tushindwe kumtazama huyu Mungu. Unakuta tunapitia kwenye changamoto, badala tuanze kumtazama Mungu, tunaanza kuvitazama vile vitu. Vile vitu ni vikwazo, vinakucheleweshia majibu ya maswali yako. Bwana asifiwe sana. Tuache kuvitazama vitu kwenye maisha yetu, tuanze kumtazama Mungu. Ilikuwa Mungu akujibu leo, lakini kwa sababu umeangalia kitu anachelewesha. Bwana asifiwe. Anakujibu mwakani. Yaani wewe jibu lako litakiwa ulipate leo jioni, unalipata mwakani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuangalia vitu. Tusivitazame vitu kwenye maisha yetu, tumtazame Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, kuna swali moja ambalo ninataka nikupe, yani ujiulize mwenyewe alafu kisha maliza ujijibu. Je, tunapovuka na kushinda, je, tunatazama nini kama ndio kimetupa ushindi kwenye maisha yetu? Yaani unapokuwa yani umepitia kwenye jaribu, yani ushipitika kwenye jaribu mpaka ukilitazama hivi yani unacheka mwenyewe, yani unatamani ulie lakini unacheka, yani unabaki unacheka, jamani mimi ndo nimevuka. Yaani kuna sehemu unapitia yani unasikia kama unakufa kufa. Yaani ukipavuka hapo, je, unawaza nini? Kuna mwingine atawaza, ataanza kusema, hey, yani kama pale, kama sio akili yangu ilicheza machale, ni badala ya kupita ile, sio machale jamani. Yaani kama akili yangu sio kama ilicheza machale, badala ya kupita ile njia nika cross njia nyingine. Umeona hapo tayari umeshaionyesha kwamba unaitazama akili yako, yaani uliitazama akili yako. Bwana tusaidie sana. Je, ulivyokuwa kama sio mama fulani alikuja na ile milioni zake kadhaa akanisaidia, sijui kama ningevuka. Sijui tumeona hapo watu wa Mungu. Je, yani unapokuwa umevuka kitu, yani umemaliza kuvuka, shop, umevuka. Yani umepata kitu fulani, je, unapokuwa umevuka, cha kwanza ambacho unakitazama kama ndio kimekusaidia kuvuka ni nini? Hivyo ndio vinatusababishia pia tunachelewa kupata majibu ya maswali mengine ambayo tunapitia kwenye maisha yetu. Bwana asaidie sana. Mungu anaona ngoja nikukomeshe kwanza, ujue kwamba mimi niko peke yangu, alafu ndo nikujibu. Yaani kwa nini kwanza ukomeshwe, yani upewe, yani Mungu akufundishe kwanza, yani tumtazame Mungu. Bwana asifiwe sana. Najua vipo vikwazo, kuna muda akili zetu ndo zinatuonyesha kama kwamba ndo zimeweza kufanya mambo. Kuna muda ambao tunaziona kwamba sisi tuna akili sana, tunaweza tukafanya mambo fulani na tukaweza na tukafanikiwa. Lakini kumbe hivyo vitu ndo vinatucheleweshea sisi kupata miujiza, kupata maswali ya majibu yetu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuanze kumtazama Mungu. Yesu anatoa wito kwenye ile wiki la WWK, anasema kwa tumtazame yeye. Bwana asifiwe sana. Enyi ncha zote za dunia, nitazameni mimi. Yaani huu ni wito wa Mungu. Yaani hii wiki nzima hii tunakuwa Mungu anakuwa anatoa wito, anasema kwamba tumtazame yeye tukaokolewe. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeshaanza kuvitazama kwenye maisha, yaani kama kuna kitu ambacho ulikuwa umeshaanza kukitazama kwenye maisha yako, kuna shida labda ambayo ulikuwa unaipitia kwenye maisha yako, uko umeanza kuitazama. Mungu anatoa wito kwenye ile wiki, anasema kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Bwana asifiwe. Mungu anakuambia muangalie yeye ukaokolewe, usitazame tena vile vitu ambavyo ulikuwa unavitazama. Yaani Mungu yani huu ni wito kamili. Yaani kuna muda nilikaa nikalitafakari ile andiko. Yaani kwa nini ndo likawa ndo andiko la WWK, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia. Yaani na kwamba Mungu ameshaona kabisa kuna vitu vingine tumeshaanza kuviangalia na kuvitazama. Mungu anatoa wito kwenye maisha. Yaani najua tu kuna vitu ambavyo, yani kuna vitu tu ambavyo kwenye maisha yako unakuwa unavipitia. Je, kuna kitu ambacho unakuwa unakitazamia zaidi ya Mungu? Mungu anasema, yani ndo anasema sasa jioni ya leo tunajifunza sasa, kuanzia sasa tuviache. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa unasimama juu, tunaenda kwenda kwenye maombi yetu. Najua leo ni Ijumaa. Tutaenda mbele za Mungu, tutaenda kumwomba Mungu. Cha kwanza, najua kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo tulipitia vitu vingi kwenye maisha yetu. Nyakati zingine tukawa tumeshinda. Baada ya kushinda tukaanza kuona kama vile ni akili zetu au ni marafiki zetu au ni ndugu zetu ndo walitusaidia. Biblia inasema ukisoma Biblia inasema kwamba kwa hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba wewe ndo umeenda kuwatafuta wakakupa, ni Mungu ndo ametoa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa sababu nimekupenda na yani umekuwa mwema machoni pangu, nitatoa watu kwa ajili yako.
Kwa hiyo unaona kama ni ndugu yako amekusaidia, lakini ni Mungu amemtoa huyo ndugu yako akakusaidia. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa hiyo unakuta ni makosa tayari tumekwishakuwa tumefanya kwenye maisha yetu. Tumetazama watu, tumetazama marafiki, tumeona kama ndo mategemeo yetu, ndo misaada yetu. Tumeshagundua tumekosea. Tuliposhinda hatukumpa Mungu utukufu, tukaanza kuwasifia ndugu zetu. Ndio inapaswa kuwashukuru, lakini tusisahau kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu yeye ndo ametoa watu akatusaidia, yeye ndo ameviwezesha vile vitu vikatusaidia. Bwana tusaidie sana. Tuenda kumwambia Mungu akatusamee. Kuna vitu kwenye maisha yetu tuliviangalia tukafikiri ndo vimetupa ushindi, kumbe ni Mungu alivisababisha hivyo vikatoa ushindi. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupa ushindi kama Mungu hajakiruhusu kikupe ushindi. Bwana asifiwe sana. Yaani hata huyo ndugu yako unayemwamini sana, unayeamini kwamba wakati wowote anaweza akakusaidia, Mungu naye anaweza akamzuia wakati wowote asikusaidie. Bwana tusaidie sana. Yaani kuna wakati tunakuwa tumesahau hilo. Tunaona kwamba yani ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni akili zetu. Kuna muda tunajiona kwamba tuna akili sana, ndio maana yake tunayaweza sana maisha. Kumbe ni Mungu tu ametusaidia. Tumeacha kumwangalia Mungu, tunaanza kuviangalia vitu. Tukamwambia Mungu tunaomba utusamee. Tumeshatambua hakika ni wewe ulitusaidia kupitia vile vitu. Isingekuwa ni wewe tusingevuka pale tulipovuka. Isingelikuwa ni wewe tusingevipata vile tulivyovipata. Tukamwambia Mungu akatusamee pale tulipoona ni vitu vilitusaidia. Lakini yamkini kuna vitu tunapitia kwenye maisha yetu kwa sasa hivi, tunaanza kutazama watu, tunaanza kutazama watu na vitu badala ya kumtazama Mungu ili atuokoe. Tukamwambia Mungu akatusamee, lakini tukamwambia Mungu tunakutazama wewe kuanzia leo jioni, tunakutazama wewe, tunajua wewe ndio wokovu wetu kwenye kila kitu tunachokipitia. Tunajua wewe ni wokovu wetu, liwe ni jema liwe ni baya, tunajua wewe ni wokovu wetu. Tumekuja mbele zako, tunakutazama tu wewe. Unaweza ukasimama alafu kaenda mbele za Mungu moja kwa moja, mwambie Mungu ninakushukuru kwanza kwa tumejifunza kutoka kwa Mungu. Mungu ametufundisha jioni ya leo. Asante Bwana Yesu. Tunasema tena ni asante Mfalme, sisi watoto wako. Umetupa tena neema, umetupa tena kibali machoni pako. Tumefika tu siku ya leo Bwana, umetufundisha kwenye neno lako ya kwamba tukutazame wewe ili tukaokolewe Bwana. Mfalme, tunakuja tena mbele zako, mbele ya kiti chako cha rehema juu mbinguni Bwana. Tunajua ya Bwana tumekukosea. Kuna nyakati ambazo tulitazama vitu badala ya kukutazama wewe, tukaanza kutazama vitu kana kwamba ndivyo vinavyotusaidia. Tukaanza kuwatazama marafiki, tukaanza kuwatazama ndugu, tukaanza kuwatazama watu wengine ya kwamba wao ndio wenye msaada wa maisha yetu. Tukasahau kukuangalia wewe ambaye ndiye Mungu wa wokovu wetu. Bwana, tunaomba utusamehe. Yesu, tumekuja mbele zako, tumetambua ya kwamba tumekosa mbele zako. Tunatambua pale tulipovuka tukafikiria ni marafiki wametusaidia, kumbe ni wewe uliwatoa marafiki wakatusaidia. Yesu, tunaomba utusamehe tena. Bwana, tunaomba rehema zako. Bwana, tunaomba msamaha wako. Tumetambua Bwana, tumetambua wewe Yesu, tulishindwa kukuangalia wewe, tulishindwa kukutazama wewe kama tegemeo letu na msaada wetu. Tulishindwa kukutazama wewe kama Mungu uliyetuokoa na kutuvusha. Tunaomba Bwana utusamehe. Tunaomba Bwana ukaturehemu tena kwa damu yako ya msalaba. Yesu, ukaturehemu tena watoto wako. Tumetambua, tumejifunza kutoka kwako na tumetambua ya kwamba tunapaswa kukuangalia wewe, na tumetambua kuna nyakati tulipita tukashindwa kukutazama wewe, tukaanza kutazama vitu vinavyotuzunguka badala ya kukutazama wewe. Yesu, tunaomba rehema zako. Yesu, tunaomba msamaha wako. Yamkini kuna vitu ambavyo tumecheleweshewa majibu ya maswali yetu kwa sababu ya kuangalia vitu na kuangalia watu wanaotuzunguka. Bwana, tunaomba ukaturehemu tena. Yesu, tunaomba ukatusamee tena kwa damu yako Bwana, ukaturehemu. Bwana, kuna nyakati baraka zetu zilitupita kwa sababu tulishindwa kukuangalia wewe. Kuna nyakati Bwana tulishindwa kuvuka kwenye majaribu, tulishindwa kufanya vizuri kwa sababu tulishindwa kukuangalia wewe. Tukaanza kuzitazama akili zetu, Tumepatambua ya kwamba hatukupaswa kuwatazama marafiki. Tumetambua ya kwamba hatukupaswa kuzitazama akili zetu. Bwana, tunaomba ukaturehemu tena. Yesu, tunaomba ukatusamee tena kwa damu yako ya msalaba. Mtu wa Mungu, nenda kamwambie Mungu akusamee. Najua kuna nyakati uliwaza, kuna nyakati labda ndiyo mwishoni ulikuja kumtumaini Mungu. Kuna nyakati ulimtumaini Mungu lakini ukafikia njiani ukakata tamaa, ukaanza kuangalia watu. Mwambie Mungu akakurehemu, mwambie Mungu akutakase tena. Yesu, tusaidie tena, tutakase tena Bwana. Tutakase Bwana pale Mungu tulipoangalia vitu, tukaangalia watu Bwana, tukaziangalia na akili zetu. Bwana turehemu, tutakase. Tumetambua Bwana, tumetambua ni wewe unayetusaidiaga. Tulishindwa kukuangalia wewe, tulishindwa kukutazama wewe, tulishindwa kuutazama wokovu wako, tulishindwa kuutazama msalaba, tukaanza kuvitazama vitu. Bwana turehemu. Yesu tusamee tena. Yesu turehemu kwa damu yako, katika jina la Yesu. Yamkini Bwana, hata kwenye maisha yetu ya sasa kuna vitu ambavyo tunavipitia, kuna mambo ambayo umeyaruhusu tuyapitie kwenye maisha yetu, tumeshindwa kukuangalia wewe. Ndio maana tunachelewa kupata majibu ya maswali yetu, tumeshindwa kukuangalia wewe, ndio maana tunashindwa kulimaliza jangwa, tunaendelea kuzunguka kwenye jangwa. Yesu, tunaomba utusamehe. Tumetambua ya kwamba inatupasa kukuangalia wewe, tunaomba utusamehe tena tunapoenda kuanza mwanzo mpya Bwana, wa kukutazama na kukutegemea wewe, wa kukutumaini wewe kwenye kila hali, kwenye kila namna, katika namna yoyote ile Bwana Yesu katusaidie, tusivitazame vitu, tusiwatazame watu, bali tukakutazame tu wewe Bwana, bali tukautazame tu mkono wako, bali tukakutazame tu wewe Bwana. Tuwezeshe kukutazama wewe, haijalishi ni kwenye hali ngumu kiasi gani, hata kama tunaona kwa akili zetu yamkini tunaweza tukapata majibu. Tufundishe kukuangalia wewe, tufundishe kukutegemea wewe Bwana. Hata kama tunaona kuna ndugu wanaweza wakatusaidia, hata kama tunaona yamkini kuna marafiki ambao wanaweza wakatusaidia Bwana, tusaidie kukutazama wewe 100% pasipo kugeuka, pasipo kuwa na mashaka. Bwana, tupe imani tena, tuongeze imani ya kukutazama wewe, hata kama tunaona majibu yanachelewa. Tusaidie Bwana, tukakutazame wewe. Tunajua sio rahisi kusimama kukutazama wewe pasipo kukata tamaa au kuangalia kushoto au kulia. Bwana, tusaidie kukutazama wewe. Tusaidie Bwana kukutegemea wewe. Tusaidie Bwana kukutazama wewe. Tunatamani tukakutazame wewe. Tunajua kwako Bwana kuna wokovu, na wala pasipo wewe hakuna wokovu mwingine ambao tunaweza tukaupata. Bwana, tusaidie tukakutazame wewe kwenye hali zote, kwenye mazingira yote. Ewe Mungu unayeweza kutuokoa kwenye mazingira ya namna yoyote. Bwana ambaye unaweza kutuokoa kwenye namna yoyote ile, Bwana, tumekukimbilia wewe tena jioni ya leo, tukikuomba ukatusaidie, tukikuomba kwa neema yako ukatuwezeshe tena, tukakuangalie wewe Bwana, tukakutazame tu wewe Bwana, tukauangalie msaada wako, tukakuangalie wewe Mungu uliye tegemeo letu. Katika jina la Yesu. Bwana, tunakuja kwako, tusaidie Bwana kwenye zile hali tunazozipitia. Tunajua ya kwamba majibu yapo tu na yanapatikana kwako. Tutasaidie Bwana, tukakutazame wewe Bwana, Mazuri. Majibu yako Bwana ni ya uhakika 100%. Tusaidie tukakuangalie wewe. Hata kama tunaona hali ni ngumu, hata kama kwa akili zetu tunaona ya kwamba hatuwezi, hata kama kwa mawazo yetu tunaona ya kwamba hatuwezi, Bwana tuwezeshe. Yesu tusaidie tena tukakutazame wewe. Tusaidie tena Bwana tukakuangalie wewe Bwana. Umetuagiza kwenye neno lako ya kwamba tukakuangalie wewe Bwana ili tukaokolewe. Na sisi tunakuangalia wewe Bwana, tunachukua hatua za imani za kukuangalia wewe, za kukutegemea wewe Bwana, ili tukaokolewe na wewe. Tumetambua Bwana ya kwamba kuokolewa kwetu kunategemea na kukuangalia wewe. Tumekuja Bwana tukikutazama wewe, Bwana uliye na majibu ya maswali yetu. Bwana ambaye unajua kujibu, Bwana ambaye haukosi majibu hata kwenye mambo magumu kiasi gani, hata tukipitia kwenye mambo ambayo kwa kibinadamu yanaonekana hayawezekani, Bwana tunatambua wewe unaweza, tena wewe una majibu, tena unaweza kujibu. Ndiyo maana tumekuja Bwana kukuambia ya kwamba tunakutazama wewe, tunakutazama wewe, tunakutumainia wewe Bwana. Umesema ya kwamba wanaokutumaini wewe ni kama mlima Sayuni Bwana, hawatatikisika kamwe. Nasi tumekuja tukikutazama wewe na tukikutumaini wewe, tukitambua ya kwamba hata kwenye tunayoyapitia Bwana hatutatikisika kamwe, kwa sababu tumekutumaini wewe, kwa sababu tumekuangalia wewe. Yesu tusaidie, tunakuangalia wewe peke yako, tunakutazama wewe peke yako, wewe uliye msaada wetu, wewe ambaye una majibu ya maswali yetu. Tunakutazama tu wewe Bwana, tunakutazama wewe kimbilio letu, tunakutazama wewe msaada wetu. Tunaweza tukawakimbilia marafiki lakini wakatukataa. Tunaweza tukawakimbilia marafiki na wasiwe na majibu ya maswali yetu. Ndio maana tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele, kwa sababu kwako Bwana kuna maswali ya majibu yetu. Tumekukimbilia wewe Bwana ili tusiaibike milele, kwa sababu kwako Bwana kuna majibu ya kila kitu, kuna majibu ya maswali magumu, kuna majibu ya vita ngumu Bwana Yesu. Wewe Bwana ndio unaye umesema ya kwamba utatupigania nasi tutanyamaza kimya. Tumekuja tukikutazama wewe ili utupiganie nasi tukae kimya, ili utupiganie na kutushindia. Lakini ni wewe Bwana umesema adui zetu wajapokuja kwa njia moja, wewe utawatawanya kwa njia saba. Nasi tunakuangalia wewe ambaye unaweza ukawatawanya maadui zetu. Nasi tunakuangalia wewe ambaye unaweza ukapigana vita yetu, ambaye unaweza ukatushindia vita yetu. Tunakutazama wewe Mwokozi wetu, tunatambua wewe unaweza kutupigania tena, unaweza kutushindia tena, hata kwenye magumu haya yanayoonekana hayawezekani. Tunaamini ya kwamba wewe unaweza kutupigania tena, wewe unaweza kutuwezesha tena, wewe unaweza kutujibu tena. Yesu, wewe ni jibu la kila kitu, wewe ni jibu la kila kitu. Ndio maana tunautazama msalaba wako ili tupate majibu Bwana, kwa kuangikwa kwako msalabani Bwana. Ulisema yote yamekwisha, ndio maana tunakutazama wewe ulioumizwa kwa ajili yetu, ukasema yote yamekwisha. Tunakutazama ili wewe Bwana, tunakutazama Tunakutazama wewe Bwana ili tuokolewe. Tunakutazama wewe Bwana ili tupate uponyaji. Tunakutazama wewe Bwana ili tupate ushindi. Tunakutazama wewe Bwana ili tuwe washindi na zaidi ya kushinda kwako wewe ambao unatutia nguvu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba tena tukikusihi Bwana ukatufundishe kukutazama na kukutegemea wewe, hata kwenye zile nyakati ambazo zinaonekana ni za kutisha sana na kukatisha tamaa sana. Tufundishe tukakutazame wewe, tufundishe kukutazama wewe, tufundishe kukuangalia wewe, katika jina la Yesu.
Haleluya. Tunakushukuru Mungu wetu uliye hai. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Wewe Mungu unayetupenda upeo. Wewe Mungu unayetuwazia mema. Asante kwa sababu Bwana umetuona. Umeona jinsi ambavyo Mungu tumeacha kukuangalia wewe. Na ndio maana Mungu unatukumbusha tena turudi tukutazame wewe. Maana tutakapokutazama wewe ndipo tutakapopata ushindi wetu, ndipo tutakapopata wokovu wetu, ndipo tutakapopata nguvu, ndipo tutakaposhinda katika hayo tunayoyapitia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mungu unayetuwazia mema, Mungu unayetupenda upeo. Asante Bwana kwa neno hili. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia jioni ya leo. Nasi Mungu tunakushukuru kwa sababu tumepokea Bwana kutoka kwako. Na sasa Bwana, macho yetu, tumaini letu linarudi kwako. Baba, tunakuangalia wewe uliye ushindi wetu, uliye nguvu yetu, uliye salama yetu, uliye maficho yetu, uliye makimbilio yetu, Bwana Mungu uliye hai. Baba, tunalibariki jina lako, tunakushangilia Bwana jioni ya leo, maana Mungu hakika tumeuona wema wako na huruma zako Bwana juu ya maisha yetu, jinsi ambavyo Mungu umetukumbusha, jinsi ambavyo Mungu umetusisitiza, jinsi ambavyo Mungu umetuelekeza tuweze kukuangalia wewe, tutoke hapa tulipo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa wema wako huu na upendo wako huu mkuu kwa kanisa lako na kwa maisha yetu, katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, maana unastahili wewe peke yako. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, anastahili sifa Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Mwambie jirani yako, unamwangalia nani? Katika hilo unalopitia unamwangalia nani? Jamani, hebu tuondoe macho kwa watu. Tumetazama sana watu na hatujapata majibu. Biblia inasema hivi, mtu ni kitu gani hata umwangalie? Na mwana wa Adamu ni nani hata umtumainie? Kwa hiyo tumwangalie nani jamani? Mungu, kwa sababu mtu hana majibu ya maisha yetu. Mungu akubariki sana dada Rehema. Asante kwa kukubali kuwa chombo kwa ajili ya wiki hili la WWK. Basi tunatambua yupo mchungaji wetu leo. Tunaomba kabla hatujaendelea na chochote, tunaenda kwenye matoleo, basi tunamkaribisha mchungaji aweze tunatambua uwepo wake mchungaji wetu, tunatambua, tunashukuru sana kwa pamoja nasi jioni ya leo. Basi wakati huu tutakuwa tunamtolea Mungu wetu sadaka. Naamini umekuja na sadaka yako nzuri ya kumbariki Bwana jioni ya leo. Tutakuwa tunamtolea Mungu wetu sadaka. Mashemasi, naomba chombo hapo. Sikioni chombo. Mashemasi, naomba mweke chombo hapo cha sadaka. Tutakuwa tunamtolea Mungu wetu sadaka, na tutakapokuwa tumetoa sadaka, wanawake wote tutabaki. Wanaume, Mungu awabariki sana kuwepo pamoja nasi jioni ya leo, na Bwana awakumbuke.